Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumependa tukutane ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Wema Sepetu na Mange wa Kimambi. Moja ya video ambayo ameiposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni baada tu ya Wema Sepetu kuweza kuonyesha gari yake mpya. Mange Kimambi ameposti video ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akiwa na gari yake hii mpya na kuja kuandika moja ya ujumbe ambao unaendelea kuzua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Alianza kwa emoji ya makopakopa akasema, Wema laha, hongera shoga yangu, hongera shoga yangu sana. Akaendelea kwa kusema kwamba Manunu jamani ka, akaweka emoji za kutulia, hebu tulia watu washerekee gari letu bana, Chimama ameyaweza. Akaweka emoji za makopakopa. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba hii nchi ina vituko hivi, Wema na ustaa huo wote ni wa kununua gari akawa chizi hivyo. Naona eji yake inamcheka lo, naona eji yake inamcheka lo. Eti Wema Sepetu ni wa kununua gari kisha akawa chizi kama hivyo kwenye hiyo moja ya video. Hebu tutazame video hii ambayo Mange Kimambi ameweza kuandika moja ya caption ndefu kabisa kama hivyo tulivyotoka kuinukuu hapo nyuma.
Haya mambo ndio tunayataka. Haya mambo wema ndio tunataka.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo. Walimwengu na wao sio wachoyo, wamekuja wakaendelea kuandika maoni yao kwenye ukurasa huu wa Mange wa Kimambi, kila mmoja akizungumzia kuhusiana na gari hii, wengine wakimpa pongezi. Unajua, kati ya mastaa ambao walisemwa sana mpaka Wema Sepetu ilifikia hatua akalia kuhusiana na gari, watu walimsema, watu walimnanga jamani. Kati ya watu ambao wamepitia mateso ya kumiliki gari ni pamoja na Wema Sepetu. Ndio maana nahisi mpaka machozi yanataka kumtoka kwa sababu akikumbuka yale maneno aliyoambiwa na mashabiki zake, akikumbuka maneno ambayo anaambiwa na watu kuhusu kununua gari, hakika hata kama ungelikuwa ni wewe lazima ungelilia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba au hela katoa Manunu, maana sio kwa kelele hizo jamani. Au pesa katoa Manunu, maana sio kwa kelele hizo. Lakini huyu hapa akasema kwamba sasa mbona anapiga kelele hivyo, usikute kadanga huko kaleta gari. Oh, eti Manunu unaambiwa usikute kadanga huko alafu kaleta gari. Huyu hapa akaja akasema kwamba alifurahi kwa sababu walimzungumza sana na kumtukana kuhusiana na gari. Hata kama ungekuwa ni wewe dada wa taifa lazima ungezungumza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukijinunulia mwenyewe lazima umwage machozi, gari sio matako, kila mmoja nayo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hivi ni kweli unaweza ukamcheka hivyo wakati kipindi anapanda bajaji mlimsema na kumsimanga, kwa nini asinjoi mwenyewe? Lakini huyu hapa akasema kwamba basi Mange Kimambi utakuja na hii gari ya Wema Sepetu eti imechafua hali ya hewa, maana tunavyokujua wewe sio bure tu. Lakini huyu akasema kwamba huyo naye tumemchoka jamani. Huyo naye tumemchoka jamani. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Juma Lokole amesema Toyota Harrier inauzwa milioni 150. Nimecheka jamani kwa nguvu, mpaka sasa hivi bado ninacheka. Akaweka emoji za kucheka. Juma amejua kutudanganya leo. Lakini huyu akasema kwamba kama umejua tulipigwa, weka emoji zako hapa chini. Lakini huyu hapa akasema kwamba Manunu amechoka kupanda bajaji, anataka kutembea na gari tu. Naambiwa Manunu Ni kati ya watu ambao wamechoka kutembea na bajaji, wanataka gari. Sasa hivi ni mwendo wa gari. Lakini huyu hapa akaja akasema nimemwona nalo Whozu sasa hivi amepita na amefunga vioo anatutimlia vumbi tu. Lakini mtoto wa Kiislamu huyu mbwa, halafu hata ni ya nini jamani, hata hamwogopi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba vitu vya private mnaanza kuviweka mtandaoni, ndio maana huwa mnasemwa na kutukanwa. Manunu mwa analia tu Manunu. Lakini huyu hapa akasema kwamba mara utasikia Wema hana gari, nasikia lisauti lako Juma Lokole. Lakini huyu hapa akasema for big star. Lakini huyu hapa akasema kwamba je, angenunua Range au angenunua Kajala One ingekuwaje jamani? Unaambiwa je, angenunua Range au Kajala One ingekuwaje kama zile ambazo alizinunua Harmonize na kumpa zawadi kipenzi chake Kajala 1 na Kajala 2, ingelikuweje jamani? Kama tu Toyota hali ya kelele kama zote, kelele mjini hatukai. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Mange nawe punguza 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 kielehele mpaka kwenye vitu vya watu jamani, ndo gari yake ya kwanza au. Lakini huyu hapa akasema kwamba ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kidogo, kwa sababu kati ya mastaa ambao wanatakiwa kumshukuru Mungu kwa kuwapatia gari ni pamoja na Wema Sepetu. Unaambia Wema Sepetu ni moja kati ya watu ambao wanapaswa washukuru sana Mungu. Wema Sepetu bana alisemwa sana, alizongwa sana, alizungumzwa sana, alitukanwa sana kuhusiana na kununua gari. Watu walifika mbali na kusema ustaa wote huo hamiliki hata kigali kidogo cha kubebea mkaa. Kazi ni kupanda bajaji na nini. Walizungumza mambo mengi. Hatimaye Mwenyezi Mungu ameweza kujibu kilio cha Wema Sepetu na ni jambo la kumshukuru Mungu. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.